Wewe dada, kumbuka umri unaenda. Umri unaenda, maisha yanasonga. Hautabaki na urembo ulionao. Kadri siku zinavyoenda, miaka inavyoongezeka, urembo unaisha. Urembo unaisha. Hata kama utajipiga poda namna gani, hata utakanyaga makeup kiasi gani, nakwambia siku moja urembo utaisha. Thamani yako unaiuza. Ukumbuke heshima ni ile thamani. Thamani ambayo mtu anaiona kwako. Sasa kuna watu wengi leo tumeuza thamani zetu kwa fedha tu ili tupate heshima ya muda mrefu, ya muda mfupi. Kwa fedha tu tumeuza thamani zetu kwa fedha. Kama ni kijana unatembea na kila wanawake, kila mwanamke ni wa kwako. Kama ni binti, kila mwanaume ni wa kwako. Ili mradi tu amekuja na hela, eti hela ndo unaona itakuweka, itakupa heshima. Unapoteza thamani yako. Unauza, unauza, unauza uthamani wako kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulize nani? Esau. Esau anauza uzaliwa wake wa kwanza, uthamani wake anauza kwa chakula cha dengu. Ndicho tunachoifanya leo hii. Sasa angalia Yesu. Yesu angekubali kufanya hichi kitu, angepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angepoteza hivyo. Angalia Wakristo wa leo namna anavyoshuka kwenye vitu mbalimbali. Mlokole yuko tayari kufanya dhambi ili apate heshima ya muda mfupi ambayo haiwezi kumpa matokeo mazuri ya maisha yake ya milele. Yuko tayari kufanya dhambi. Yuko tayari kumsaliti Yesu, kumsaliti Mungu. Yuko tayari asema hajaokoka ili apate tu heshima ya muda mfupi. Kwani ni wangapi ambao umekutana nao mitaani? Ukiwasalimia Bwana Yesu asifiwe, anaipiga chini. Anakwambia habari, kwema, mambo. Bwana Yesu asifiwe, anaikataa kwa sababu yuko na watu ambao wanampa heshima ya muda mfupi, ambao hajaokoka, hawajamjua Yesu. Na wakisikia ameokoka watamshangaa, wataanza kujiuliza, na wewe umeokoka? Sasa hiyo hataki, kwa hiyo anakuwa anakwepa kwepa. Dada, nakwambia hiyo heshima itaisha. Itafikia mwisho. Itafikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hiyo Mathayo sura ya 16 mstari wa 26. Mathayo 16 mstari wa 26, neno linasema kwamba kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Yafaa nini nipate ulimwengu wote nikukose, maisha yangu natoa kwako, uniongoze Bwana wangu. Yafaa nini nipate ulimwengu wote nikukose, maisha yangu natoa kwako, uniongoze Bwana wangu. Wimbo mzuri sana ambao naupenda sana wa Julius Mombeka, Yawe. Ameimba vizuri sana. Amechagua kuwa naye, ameamua kuongozwa na Yesu, kwa sababu haifai chochote nipate ulimwengu wote halafu ni ukose uzima wa milele. Sasa leo hii wako tayari watu, Wakristo wa leo wako tayari kupoteza wokovu, wako tayari kupoteza uzima wa milele, kisa tu apate kagali ambako kanaharibika, kagali ambapo katampeleka muda mwingine katamsababishia ajali afe, akitafuta heshima. Hiyo heshima, mwana wa Mungu, itakutokea puani. Mama yangu, dada, kaka, baba, unayefuatilia kipindi hiki, hiyo heshima ambayo unaitafuta kwa wanadamu kwa njia zisizofaa, ninakwambia kwamba itakutokea puani. Badala ya hiyo heshima kuipata, utadhalilika. Utadhalilika, ninakwambia. Maisha yako yatakuwa ni hatari. Haina maana kupata ulimwengu wote alafu ukaukosa uzima wa milele.